Ni katika mahakama ya Mombasa ambapo washukiwa wa kusafirisha dawa za kulevya zenye thamani ya shilingi bilioni 1.3 kutoka nchi za kigeni Iran na Pakistan walihukumiwa.
We can now talk about sentencing.
Inadaiwa kuwa dawa hizo zilifichwa kwa uangalifu ndani ya meli yao ambayo iliwachukua wapelelezi siku kadhaa kugundua hilo.
The prosecution did not draw any conclusion or nexus between the accused persons, the vessel, and said that the ship was later lowered to open sea after the drugs were offloaded. This was through an executive order.
Hakimu mkuu wa mahakama ya Mombasa Martha Mutuku alisema kuwa upande wa mashtaka ulithibitisha kuwa washukiwa hao walikamatwa ndani ya meli iliyokuwa ikitumika kusafirisha dawa hizo.
The ship was later lowered to open sea after the drugs were offloaded. This was through an executive order. Of all the prosecution witnesses and confirmed that all the accused persons were later charged with the offenses before courts.
Mahakama hiyo ya Mombasa sasa inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu raia hao wa kigeni tarehe 22 Februari mwaka huu. Kwingineko, ajenti wa visa vya usafiri Mombasa Teddy Ndemo alikanusha mashtaka ya kumlaghai mtu mmoja shilingi 210,000 na kuachiliwa na dhamana ya shilingi 100,000. Kesi hii inajia wakati ambao serikali imeahidi kupambana vikali na walanguzi wa madawa ya kulevya nchini.
Huwezi kukubali faida ya mtu mmoja iweze kutumika kuangamiza taifa tukiangalia na macho. Na najua wananisikiza mahali wako, na wengi wao kwa sababu wametengeneza pesa nyingi kupitia hii sumu, najua watajaribu kupinga operesheni ambayo tunaanzisha.
Caro Christopher, Undugu TV.